Bana, endelea kutazama DStv kwa Pila Biliani na mechi zinazidi kutaradadi. Kama unaona kingamuzi kimeisha, kilipia mapema ili uendelee kupata ile radha ya mpira. Hii ni Kitenge TV, behind the camera yuko Pizo Wile Kanani Hasani, mzee uzuri ndio jina langu. Right now tuko hapa Mbagala, Kiburugwa, mtaa wa Kwanyoka. Yes, niko na wazee wangu hapa wacheza bao watani wa jadi. Shikamoo.
Malabas.
Pole sana.
Ya kawaida. Ya kawaida.
Mlitegemea nyie kupigwa?
Hatukutegemea kupigwa, ila tulitegemea matokeo yale.
Mlitegemea yani kivipi? Sijakuelewa. Yani mlitegemea kushindwa?
Hatukutegemea kushindwa kwa sababu sisi timu yetu kama ulivyoona sio timu ya kunjunga njunga. Ni timu ambayo imepangwa na imepangika, ina walimu wazuri, benchi letu limekamilika, wachezaji wazuri. Sisi hatukufungwa kimpira, tumefungwa nje ya uwanja kama walivyosema wenzetu.
Yani kivipi?
Tumefungwa nje ya uwanja kwa sababu wenzetu walicheza 14.
14 kivipi sasa?
Si walicheza Yanga 12, waamuzi wawili, maana si 14. Mwamuzi wakati Mwandembwa pamoja na Landsman namba 2. Walikuwa wanacheza watu 14 kwa 12 kwa 11.
Kwa hiyo ndio sababu ya kufanya nyie mfungwe.
Hata sasa unaonaje? Kama ni mpira wewe umeona bana. Yanga sio walitawala dakika 30 tu. Half time kipindi cha kwanza walicheza dakika 30. Dakika 11 Yanga wamepata goli, mpaka dakika 30 Yanga wamemaliza mchezo wao. Simba ameanza kutawala dakika 15 za mwisho na akatawala dakika 45 za mwanzo za mwisho. Dakika karibu 60 nzima tumetawala Simba Sports Club.
Sasa kama mmetawala, kitu gani ambacho kimewafanya nyie mmeshindwa kuscore goli jana?
Mpira ni mipango. Ushanielewa? Mpira ni mipango. Kwa kuwa sisi tulijipanga kucheza kuonesha show uwanjani. Na wenzetu hawakwenda kishow, walikwenda kama vile wamepewa maagizo. Kama unaangalia hata mipira ya ule. Na ndio maana sisi Simba tunapocheza na timu za Tanzania ndani humo, japokuwa sisi wenyewe wa Tanzania, huwa tunapata tabu sana tukicheza na nje. Kwa sababu tukicheza nje sisi tunacheza mpira wa kufundishwa. Wenzetu wanachezeshwa mpira wa kwenye vitabu na sisi tunacheza mpira wa vitabu. Unacheza mpira faulo za wazi unasiona. Watu wanashika ndani ya boksi, waamuzi kama hawaoni, watu wanapigwa nani vitu mipira ya vichwa, lakini watu hawaoni, watu wanakamatwa. Makosa kama yale yalifanyika. Ila sisi tunawaambia Yanga kwamba kama wakiamini kwamba hawa ndio waamuzi wetu wanaochezesha ligi hii, wasio wanakimbilia kwenda kwa waziri wa michezo, kwenda Ikulu, kwenda kila sehemu kumuona Karia hafai. Tunakuuliza swali hilo. Nenda kawaambia Yanga kwamba sasa Karia ni mzuri, anastahili kuitwa nani rais wa TFF? Kama hakikilio ni mzuri, basi tuendelee na ligi. Sisi wao tunafurahi wameshinda, wanashangilia kumfunga bingwa. Sisi tutashangilia ubingwa.
Tunaenda pale kutana Kigoma tena Yanga na Simba. Hebu isemee neno hii mechi.
Hiyo mechi mbona ni mechi kwa sababu wenzetu wana kawaida moja. Kwanza Yanga hawaamini kwamba mashindano ya FA sio ligi. Sijui unakumbuka? Yaani siku zote Yanga hawaamini kama FA ni ligi, ni mashindano kama tunavyocheza VPL. Wao wanavyoona kwamba FA kama Ndondo Cup. Kwa hiyo Yanga sisi tunajua. Na kingine nikwambie, utani bwana kitu kizuri. Sisi tumechukua maneno ya hekima kwa sababu sisi tunajua kama Yanga jana angepasuka kungekuwa tena hakuna mabadiliko wala ligi wangesusa kwenye ligi hii, tusingemaliza michezo salama. Na hii ndio sababu kubwa naye imechangia. Wachezaji wetu walicheza vizuri. Na ndio maana sisi mashabiki wa Simba tuna relax kwa sababu hatuna hata kumpa lawama hata mtu. Sisi tunaamini mpira unachezwa kwenye mguu. Mpira uchezwi kwenye vivugo kama hao wanavyosema, si mzee mpili, si mzee nani kanda na begi. Sisi tunasema mpira tunao sisi katika mguu wetu. Mpira anao Gomez kwenye kitabu chake. Na Gomez ndo anawaambia watoto chezeni staili hii. Uliona mpira ule?
Au tumekosa paka pale jana?
Haina pa, sisi mapaka wanasema wao. Sisi mapaka wanasema wao. Wao ndio wanaongea na paka, wanaongea na nazi, wanaongea si na nani. Wewe ulishamsikia mtu wa Simba anazungumza kwamba ulimuona kuna mchawi hizi kuna nani? Babu wa Simba anasimama kusema mimi siji nitafanyaje? Simba sasa hivi haipo katika mambo hayo. Yanga ndio wanataka tutulishe. Sio wenzao tushatoka huko. Yaani sisi sasa hivi tunacheza mpira wenye kitabu na washabiki wa Simba yani wanauelewa mkubwa sana. Yaani Simba sisi tukulinganishwa na Yanga ni kwa sababu tuko katika nchi moja, tunacheza ligi moja. Sisi Yanga sio wenzao. Sisi wenzetu kama wale Kaizer Chiefs, TP Mazembe, National Hilali, wale wa Hard Casablanca. Yaani zile ndio timu za kuperform na Simba.
Ndugu zetu Wamejitutumua na nini, leo wamepata bao moja, basi wanaona dunia kwao imekaa sawa kuliko kwetu. Lakini hawakutuzidi kitu kwa sababu wao sana sana hekima yao tunaijua na kila siku wao tunawaita sisi wazee wa kulalamika, lakini kwa jana wameshinda, uwasikii kulalamika.
Wamewazidi nini?
Jana wanasherehekea ushindi tu, lakini kama wangefungwa na kuambia wewe ungesikia balaa yake. Saa hizi ungefunga safari ya kwenda kasi hivi. Na jana kama Morrison angeweka hata bao moja leo nakwambia hivi wengeandamana na mabango mpaka kasi. Lakini sisi tunasemaje? Sisi tunangoja Kigoma. Tunawangoja Kigoma, watafurahi na show yetu.
Kigoma uhakika tutashinda?
Kigoma uhakika sisi tunawapa show ya maana, sio ile show ya kwao ya kitototo mpaka mbebwebwe na marefa na nani na nani. Sisi hatutumii, sisi tunatumia mpira mguuni kama ulivyoambiwa. Sisi mpira uko kwenye mguu. Sisi kwanza tunacheza mpira hatuna hasira. Tumetulia. Unajua uweze ukamwita mgeni aje nyumbani kwako, halafu akifika tu ukafikia wewe kumsema na kumkalikia, unamzomea wewe, kweli utakuwa una akili sawa sawa? Ndo sawa sawa na Yanga. Wewe unatua wenyewe kwa wenyewe waelewane, wamemwalika Kidao kuja pale, umefikia kumzomea. Wewe unaona wako sawa. Sasa je, ungefungwa ingekuwaje? Angekufa mtu. Kama angefungwa yeye angekufa mtu, lakini sisi tukasema sisi tunawapa watani wetu fair play, pamoja kwamba na mbeleko nyingi, lakini sisi tunawapa fair play sana tu, sana tu.
Amebebwa.
Mle ukacheza mieleka mle. Wewe ukuona nini jana mieleka mle? Mtu ananyanyuliwa kutoka ndani ya box anatupa nje. Refa mle down nafikiri anahitaji darubini kuchezesha mpira na darubini. Watu wanashika ndani ya box, anasema twende tu. Kwa sababu mpira ule umeweza kushikwa, mtu ndo anarudisha mikono nyuma. Ya wazi ile inaonekana. Lakini kwa kama tulivyosema, wale wamepewa jana maagizo. Wanacheza kwa maagizo, sisi tunacheza kwa maagizo, sisi tunacheza kwa kuwa mpira tunaujua. Na vijana wetu wamesoma ule mpira, maana sio mpira tu weka kule na mpira huku kama yule anayetembea na bodaboda uwanjani. Akikutanguliza mnatoka spidi. Sasa yule Kigoma tutamwambia yule sasa akafanya mashindano ya mbio za nani? Za rali huko mbio. Akafanye. Sisi tutampigia mpira huko Kigoma, watashangaa wenyewe, nitasema wale tuliwafunga pale bao moja.
Kwanza wewe ni timu gani?
Mimi Yanga Afrika
Mbona unaongea kwa msisitizo sana?
na furaha kubwa, mtoto alikuwa analilia, amepata haki yake. Kwa hiyo na furaha kubwa sana. Sio hii tu, tunasubiri shamba huko huko, tunaenda kumkamua moja kwa moja.
Kigoma.
Kwa hiyo tunaenda kumkamua marehemu. Kwa hiyo
So unawaahidi Kigoma atoki mtu pia.
yani Kigoma atoki, Kigoma atoki.
Kitu gani ambacho mmewazidi kwenye mchezo?
Nashukuru sana kutokana na wazee sasa wamerudi katika timu. Kwa hiyo tuna furaha sababu timu ni wazee, timu ni umoja. Kwa hiyo timu ya wazee wamerudi pamoja na kweli wameahidi, na kweli tumeona matunda.
Maneno ya mtaani sasa, tunajua wiki nzima watani kulikuwa kuna maneno mengi sana, ukakwambia hili kakusukuma kama utani. Mtaani kuna habari gani mpya?
Maana mji umenyamazika.
Wanasema mlikuwa mnawakimbia.
Siku za sio tulikuwa tunakimbia, aliokakimbia nani? Mwenyeji alikuwa nani kama unakumbuka? Mwenyeji alikuwa Simba, mwandalizi yote ya mechi. Wao ndio walichomoa. Tena siku hiyo walitaka wapigwe 6 siku ile. Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliwajali, walichomoa. Sio kuwakimbia, sababu kama tungekimbia sisi. Mpira una sheria zake, mtu anayekimbia uwanjani anapewa mtu pointi 3. Kwa nini walisogeza mbele kutokana na nini? Unayo kumbukumbu hiyo? Basi sio tuliwakimbia.
Ahadi ya Kigoma sasa, tutoe ahadi kwa Kigoma sasa.
Hadi ya Kigoma kama kawaida, wana Yanga watakuwa na furaha vizuri sana.
Kule ngapi?
Kule sio nyingi, mbili tu. Sio hapa dozi mbili mbili tu. Hatuna wasiwasi nao hao. Bado watoto wadogo. Dozi mbili tu. Watarudi watatulia.
Okay, mbona umevaa t-shirt nyekundu hujavaa njano?
Sawa sawa, nimekuja kumzika shoga.
Umekuja kumzika?
Shoga amefariki.
Kwa hiyo lazima uendane na mazingira.
Mazingira ya kule sasa nitavaa njano, si nitapigwa na mashoga kule.
Hizi ni zile tambwe za wazee wetu hapa mtaani. Wanatujuza baada ya mechi. Unajua utani ulikuwa ni mwingi sana. Hii ni Kitenge TV, behind the camera yuko Pizzo Wida. Kenan Hassan mzee uzuri ndio jina langu.